Okay, bwana msanii Harmonize kwa hivi sasa anazidi kutamba katika mitandao ya kijamii katika ngoma zake ambazo zinazidi kufanya vizuri katika platform ya YouTube, katika platform ya Boomplay, basi ngoma yake pamoja na Nandy imezidi kufanya vizuri na mashabiki zake wamezidi kuipokea kwa kasi kubwa zaidi. Niseme tu kwamba ni collaboration ambayo imeanza basi kufanya jambo zuri katika tasnia hii ya mziki wa kizazi kipya. Ninaweza nikasema kwamba kwa hivi sasa Harmonize ni moja kati ya star ambaye anafuatiliwa kwa nafasi kubwa, tena kwa kipindi hichi ambacho Yanga tena imefungwa katika mitandao hiyo basi ya Boomplay, Audiomack pamoja na YouTube, amezidi kutrendi kwa nafasi kubwa sana, hususani kwa mambo ambayo yametokea. Mpira unaweza ukakupandisha, lakini pia mpira unaweza ukakushusha, lakini pia siasa inaweza kukupandisha, lakini pia siasa inaweza kukushusha. Jambo baya na jema yote kwa pamoja inaweza kukupandisha na kukushusha. Hapa kwa Nandy basi ni amepigwa teke na Harmonize kulingana na kile ambacho basi Harmonize amekutana nacho kupitia ngoma yake ya Yanga Bingwa. Yanga Bingwa imezidi kusikilizwa kwa nafasi kubwa sana na imepewa masikio na watu wengi zaidi katika mtandao wa YouTube, lakini pia katika mtandao wa Boomplay. Katika ngoma ya kwao na Nandy, The African Princess inazidi kukamata chati na ni namba moja katika mtandao wa YouTube. YouTube ni moja kati ya mtandao ambao malipo yake kidogo wasanii wanayategemea katika tasnia hii ya Bongo Flava ambayo kwa hivi sasa bado tupo katika kizazi hichi cha nne ambacho basi century ikibadilika basi labda mambo yanaweza kuja kubadilika na yakawa makubwa zaidi, hususan katika swala zima la malipo ya msanii mmoja mmoja. Ni swala la pesa tu kwa hiyo sasa tunaliangalia na ndani ya masaa 23 ngoma hiyo basi imeweza kukamata namba 1 trendi, lakini ikiwepo na wasikilizaji au wafuatiliaji 341,000. Hapo utajiuliza kwamba inawezekana vipi kuwa na namba ndogo kiasi hicho, lakini pia katika mtandao wa Boomplay ni top artist ambaye anafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Basi mimi sitaona la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, basi bye bye for now.